Wa dawa za kulevya ni tatizo la kiafya na kisaikolojia linaloathiri maisha ya mtu binafsi na hata jamii kupitia utumizi mbaya wa dawa za kulevya, hali ambayo hupelekea mmoja kutegemea dawa hizo kiasi kwamba hawezi kufanya shughuli za kawaida bila kuzitumia. Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani, takriban watu milioni 15.3 duniani wanakadiriwa kuwa waraibu wa madawa za kulevya, wengi wao wakihusishwa na unywaji wa pombe kupita kiasi ambao husababisha vifo vya takriban watu milioni 3.3 kila mwaka.
Na takwimu zinaonyesha kwamba wengi wa vijana wetu wameingia katika matumizi ya madawa haya ya kulevya ama mihadarati ambayo imewadhuru.
Consumption of chang'aa, busaa are on the high. The high consumption also translates to so many cases of substance use disorder that require intervention of rehabilitation and treatment.
Baadhi ya dalili za uraibu wa dawa za kulevya ni pamoja na kutamani sana dawa unapokosa kuitumia, kukosa uwezo wa kudhibiti matumizi ya dawa hizo na kushindwa kuzuia utumizi wa dawa licha ya madhara yanayojitokeza.
Matatizo mengi ya shida za kiakili yanatokana na matumizi ya dawa za kulevya. Tukikabiliana na jambo hili, tutakuwa tunakabiliana na mambo ya dhuluma za kijinsia, gender based violence. Tutakuwa tunapambana na mambo ya utovu katika shule.
Matibabu kwa uraibu wa dawa za kulevya hutofautiana kulingana na aina ya dawa, kiasi cha dawa, muda wa uraibu na matatizo ya kiafya. Baadhi ya waathiriwa wakihitajika kutumia dawa au kupewa huduma katika vituo maalum za kupata nafuu, wengine wakihitaji huduma za afya ya kiakili.
Wanatumia sana ambapo inafika mahali inaathiri akili zao na wanaanza kuwa na mental illness ambapo inabidi tu ishughulikie. At least tuna test fulani ambayo inaitwa toxicology. So mtu akikuja na historia ya kutumia madawa, watatest na wajua kwamba ni dawa gani ambayo anatumia.
Tumefungua kituo hapa Kakamega ambacho kinapambana na ukarabati ama rehabilitation ya wale watu ambao wana ugonjwa wa akili ama wale ambao wana unywaji wa pombe wa kupindukia.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.